Haya jamani, jambo jingine nililoliona, huyo Kucha Home Service, mkaka anaitwa Zakaria. Yeye anafanya mambo ya kuwafuata wanawake majumbani kuwabandika kucha na kila kitu anafanya 100,000. Simtangazii biashara, ila nimependa tu alivyoongea. Tuongee ukweli, sasa hivi kumekuwa na mambo mengi ya mashoga. Nauliza kwa nini una glow? Nilishapata sio kwa vimiminika hivi. Yaani nakwambia mimi kwanza maji nakunywa, juisi nakunywa, yaani niko lele lele. Tunaendelea. Nimekuja kuona kwamba sasa hivi mashoga wamekuwa wamepamba moto sana. Alafu mashoga wamekuwa wanajiamini mno. Yaani mashoga wanajiamini mno kushinda hata sisi wenyewe sasa. Sasa wao mashoga wanamtafuta huyo Kucha Home Service, akawapake rangi, akawabandike kucha, awabandike kope, na ndo amesema kwamba habandiki kucha wanaume, anabandika kucha wanawake peke yake. Mmenielewa vizuri hapo? Anabandika kucha nani? Wanawake peke yake. Guys, huyu kaka kosa lake nini? Naona watu wamemchamba. Kaka huyu kosa lake nini? Amekosea kwamba hataki kubandika kucha wanaume au? Au mimi ndo sijui? Hem, niambieni kosa lake nini huyu kaka? Kuambia watu ukweli kwamba hataki kubandika kucha wanaume au ni kitu gani? Hana kosa. Haya, nyinyi mwingine mnaonaje? Abarikiwe, hajakosea. Hajakosea, hana kosa, hana kosa bana. Hataki. Sasa mtu na makende yako huko unaanza kumwangalia kumwangalika mtu. Wanawake ndo naniliu mashoga kujiamini. Hana kosa lolote jamani, hamjasikia habari za wadada wa Dodoma huko? Ah bwana, waliomchamba itakuwa ni watu wa upinde kabisa. Yuko sawa, hajakosea. Ni kweli hajakosea guys. Sababu sio lazima. Kwani lazima? Hataki yeye, hataki. Kama nyinyi mnakubali mashoga simu akawapake nyinyi. Ha? Amesema mimi sitaki, mimi msabato na hapa penyewe. Jamani Michelle wifi yangu karibu sana. Ndo sheria yake lazima izingatiwe. Na amesema mimi msabato mwenyewe hapa nafanya kupaka hizi, nafanya hizi biashara, kanisa langu linaniangalia. Jamani, acheni hayo mambo ya kishamba. Mtu ameshasema hataki, muacheni. Sio lazima kila mtu akubaliane na wewe kama wewe ni shoga. Maana sasa hivi mashoga sasa hivi wajifanya mimi hujui historia yangu ilikuwaje. Historia yako ilikuwaje nini? Unaweza kubadilisha historia au? Ha? Historia yangu, historia yangu. Kama historia yako si sawa basi sawa. Wachukue mashoga wapakane mashoga kwa sababu kuna shoga mwingine anapaka ina. Sauna gani hiyo Bi Queen? Wanajiendekeza kweli kweli. Mwingine anakwambia mimi yani mimi nilikuwa nabakwa na mjomba wangu. Mimi sijui nilikuwa nabakwa na baba yangu. Mtu tokeni hapa bwana. Kila mtu mashoga wote. Jamani, tap tap za screen. Miki jamani, namuonaga Miki kazi yake ni kuambia kuwakumbusha watoto tap tap za screen. Wanaobandika kucha ni wengi, wamwache kaka wa watu. Ndio waende huko, wanaobandika kucha waende. Si ndio hapo kwanza wajue nafasi zao bwana, sio kila mtu anawafurahia. Yani mimi naona sasa hivi ni kweli sawa, mambo tumeyaona ya kawaida, lakini wote stori zao sawa, wote walikuwa wanabakwa. Wote walikuwa wanabakwa. Nani ambaye hajabakwa? Mimi mjomba wangu alikuwa ananiingilia, babangu alikuwa ananiingilia, angu wangu alikuwa ananiingilia, kakaangu alikuwa ananiingilia. Nani ambaye alikuwa haingiliwi? Kila mtu alikuwa anajifanya anaingiliwa yeye. Kwa hiyo mambo haya waache tu. Waache wasimsumbue kaka wa watu. Hataki mambo ya kishoga, msiende. Ha? Waongo kweli kweli kwanza. Nendeni kwenye saluni nyingine huko zipo zinabandika mashoga. Kwanza kwa nini nikufuate nyumbani? Watu hawataki mashoga, hawataki. Kila ukimsikiza shoga kama mimi nilikuwa nabakwa, mara kitaka kufanya kazi, mara kinalanga, mara kinaomba kwenye live. Mnawapa hela za nini hao wanaomba kwenye live? Mashoga imekaa kibao naomba kwenye live, msiyape hela. Mnayapa hela naomba kwenye naniliu kwenye live yanaomba hela. Ni bosi wangu, bosi wangu, bosi wangu huyu, bosi wangu. Naomba buku jamani. Mtu ana mikono na miguu anaomba buku ya nini? Au mimi ndo nalomba jamani? Samanini sana, mimi nalomba. Ah, bwana we. Nalomba tu basi niishi. Jamani ndio kutafuta za screen. Vishoga vinakazana kuombaomba hela. Shoga yangu, shemeji, shemeji sijui ndo nini sijui. Na hizo ni roho za ushetani. Yani nataka ninunue umeme sijui, anunue umeme. Mara sijui nini karibu na nini Kudra. Mara sijui naomba basi hela nikanunue niende KFC.
Napitaga hivi. Yaani napita shwa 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 shwa. Siwezi nikampa mimi mtu hela. Siwezi nimtumie mamangu hela kila siku nimspoil huko. Ni supportini jamani dada zangu. Dada zangu jamani, ni supportini jamani dada zangu. Dada, naomba hello Miss She. Na wanatukana mitusi mikubwa mikubwa. Jamani, tap tap the screen. It's okay wao kwa mashoga lakini wafanye kazi. It's okay wao kwa mashoga lakini wasitupelekeshe. Ah! Mtu asubuhi, mchana, jioni kama dozi anaomba tu kwenye live. Na ile hela bado anatoa? Hela bado anatoa wapi? It is not okay. Sasa tutafanyaje baby? Tutafanyaje? Yaani atajua yenyewe. Ah ah. Waende ndio huko. Ah. Wanatupelekesha. Michelle wangu jamani, asante kwa kulike, kwa kutap the screen. Na wanakula vizuri kushinda hata hao wanaotoa hizo hela. Nakwambia wanakula vizuri sana, wanashangaa wananenepeana tu kwenye live hapo hapo. Yaani mpo kwenye live mtu alikuwa amekonda, ananepa na hela zenu za bukubuku. Mmoja alisema naombeni nipate iPhone 13, siwezi kushuka maana nilikuwa natumia iPhone 11, yani anaomba hapo masaa kabisa. Kutu anashinda na vikopo vya krimu. Yaani Mungu tu atusimamie jamani. Yaani mimi sio kwa ubaya, lakini wamezidi. Wanatushia kabisa au mtabaki nirudi nilipotoka nikiwa msenge mnaongea kaa sisi tu na tulikuwa tunawatuma jamani. Hapo sasa vinavaa na nguo za kike. Ah, hamna jamani. Guys, na birthday yangu nataka unipe watu to enjoy. Mungu tu anisamee, lakini wamezidi sana mashoga siku hizi. Hawana haya. Yaani hawajui vibaya. Wamezidi. Mnakakaa mnakazana mnawachekea chekea. Kuna wengine nao wanapanda kwenye zile live za yule Richardo. Ah, nyie hali ngumu nyie. Ah. Dada yangu support basi nikanyoe kesho niwe vizuri. Yaani wanapanda kwenye live za yule kaka. Wanaomba hadi namba, mtu anang'ang'ania kuomba, anaomba namba. Ah, amna. Mungu tusimamie, tulinde vizazi vyetu wote wanawake, maana najua sio rahisi kuwa na mtoto kama wa namna ile. Mungu atusimamie. Jamani, kila mwenye tumbo lake alishike ile tumbo lake, ajiombee yeye mwenyewe. Hali ni ngumu na kuna tisha siku hizi. Tunaogopa. Yaani mtu amekazana kabisa anaanza kushindana na wewe tena. Ah, Da Golden. Tena wewe Da Golden dada yangu wewe mama boys, tunabidi tuwaombee na wewe wanetu kila siku. Mambo ni mengi. Wote walibakwa, yaani wote walibakwa kuanzia utotoni. Instagram unatumia jina gani baby? Nikakufu. Uko Instagram ukienda kama sio mimi mwana.